Wabunge kutoka kaunti ya Wajir wamemsuta aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi kwa kuwapotosha wakazi na kusema kuwa yeye ndio gavana wa kaunti hiyo.
You are aware, Wajir has only one governor, who is Honorable Ahmed Mukhtar, who has been duly sworn in, and Wajir is back on its feet. The people of Wajir are now happy because the former regime is gone, which have mismanaged their finance and which has brought Wajir to its knees.
My message to the former governor is one, that he has served to the best of his ability, which history will tell it. But now his young brother, who was his deputy, has taken over. He is doing exceptional work. We would like him to render him the support he needs, but we don't want him to distract him from doing the services he is doing for the people of Wajir.
Hii ni baada ya gavana hiyo kutoa taarifa kwa wanahabari hapo jana jijini Nairobi na kusema kuwa yeye ndio gavana baada ya mahakama ya Meru kutoa amri. Wabunge hao sasa wamemkashifu gavana huyo na kulaani matamshi yake vikali.
Sema ya kwamba Gavana Mohamed Abdi au magavana wenye wanasimama naye leo wamemjua kwa sababu yetu. Ni sisi tulimchagua, ni sisi tulimweka kwa mamlaka na sisi ndio tumemtema. Kama alishindwa na kujiuza ama kututendea mazuri yale tulikuwa tunatarajia kutoka kwake. Kiti si ya binafsi wala kaunti si ya binafsi, ni ya wanawajir wote. Tumeamua sahani lake halitosheleshi, na tumemwambia baba bado tunampenda, alikuwa kiongozi yetu kwa muda mrefu, na bado sasa tumemwambia pumzika kidogo, wacha mwingine achukue hatamu.
Wajir has suffered push and pull over the years. We can no longer sustain this political push and pull, which has destroyed the livelihood of the people of Wajir. As an assembly, we have taken a constitutional mandate of impeaching our immediate former governor. The immediate former governor has a right to challenge the impeachment process in a court of law, and this matter has been presented to the courts, and he should take his time fighting in the courts.
Mohamed akishikilia kuwa yeye ndio gavana bado na kutolewa kwake na bunge ya seneti na kuapishwa kwa naibu wake haikuwa halali, na hivyo basi yeye ndio gavana wa kaunti hiyo kulingana na amri ya mahakama.
The three judge bench which sat in Meru High Court yesterday. And it said that I shall continue to be in office to execute the powers and functions of the governor of Wajir County as prescribed by the law until the petition is heard and determined.
Kwa upande wao, wabunge hao wamesema kuwa amri hiyo ilitolewa tarehe 18 mwezi wa Mei imepitwa na wakati na haina athari yoyote.
The orders were already overtaken by event and have no effect. In fact, the judges have yesterday declined to grant prayers to extend them.
Wawakilishi wadi hao pia wamemkashifu mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora kwa kuingililia na kuvuruga kaunti hiyo.
We equally appeal to the Council of Governors to respect the rule of law and stop discussing a matter that is before the courts. We will respect the decisions and guidance that will be reached by the courts, and till then there is no lacuna.
Fadhali watu wache tupike chungu letu, tuna machungu na madeni, umaskini, unyanyapaa imetukula. Watu wache.
Wale baraza la magavana tunawaambia waheshimu watu ambao wanaishi hapa Wajir, jimbo la Wajir. Saa hii tu walipata nafasi wakafurahia ile kazi nzuri ambapo ule gavana mpya ambaye aliapishwa juzi juzi amefanya kazi nyingi sana.
Kwa upande wake, aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi ameshikilia kuwa ni dharau kwa mahakama kutofuata kwa sheria na amri ya mahakama na hivyo umuhimu wa kutii sheria za nchi yoyote.
Import of this order is that the entire findings and resolution of the Senate to remove me from office Was rendered ineffective, inapplicable, and non-operational. As such, anything done pursuant to the resolution of the Senate of 17th May 2021, including the purported swearing in of the Deputy Governor as the Governor of Wajir, and any function performed thereof is null and void and is of no effect, and indeed it is a contempt of court.
Mvutano huu unaathiri tu mwananchi wa kawaida na hivyo wenyeji wanaomba suluhu mwafaka kupatikana upesi ndio hali irejee kawaida na waweze kupata huduma muhimu. Adan Jele nikiripotia runinga ya Alpha, kaunti ya Wajir.